Sura ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia kitu kidogo kuhusiana na neno, mambo yanayotokana na neno, neno ni nani na neno linafanya nini. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia jambo la kwanza kwenye mstari wa kwanza, nasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe na neno la Mungu linapatikana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuende kipengele cha pili, alafu tutamalizia kwa kuviunganisha vyote. Anasema mstari wa tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Tunaona namna ya pili au sifa ya pili, neno anaumba au neno anafanya mambo au neno anatengeneza vitu vyovyote vile ambavyo havikuwepo mwanzo, lakini vinafanyika kwa sababu ya nani? Ya neno. Alafu nne anasema hivi, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hii ni namna ya tatu au sifa ya tatu au kazi ya tatu ya neno. Anasema kwamba hiyo neno ndani yake ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya nini? Ya watu. Na anasema sifa za hiyo nuru ambayo ulikuwa ni uzima wa watu, sifa yake ni kwamba nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Ukristo au maisha ya uamini ni maisha ambayo yanatakiwa yaongozwe na neno, kwa sababu Mungu ni neno. Maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii inaeleza maana yake kwanza, moja kabisa, mtu aliye na neno la Mungu yuko na Mungu, kwa sababu neno alikuwa kwa Mungu, lakini neno pia huyo ni Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana neno la Mungu ndani ya moyo wake, huyo ni mtu ambaye anaishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko vizuri kwenye kitabu hiki cha Yohana, kuna mahali anasema kwamba tunapokuwa na Yesu Kristo, Mungu Baba na Roho Mtakatifu wanakaa ndani yetu, wanakuja kufanya makao. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu, ndio inafanya sisi tuweze kuishi na Mungu. Aliye na neno la Mungu huyo ana Mungu. Na kama manake ana Mungu, manake ni nini? Mambo yote yanaendelea kufanyika sawa sawa na vile Mungu ambavyo amefanyaje? Amepanga. Sifa ya pili anasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mtu aliye na neno la Mungu anaweza kufanya mambo yote. Msema naweza kufanya mambo yote. Sema kwa sauti, naweza kufanya mambo yote kwa sababu ya neno la Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyoendelea kuwa na neno la Mungu ndani ya moyo wa kwako, ndivyo ambavyo unatoa nafasi ya wewe kufanya mambo mengi, kutokuwa na limiti za kufanya mambo, kutokuwa na vizuizi vya kufanya mambo. Japo vizuizi vitainuka, lakini kwa sababu neno linaweza kufanya mambo yote, linaendelea kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ni neno la uzima ndani ya maisha ya kwetu. Maandiko yanasema kwamba alitumwa Yohana Mbatizaji kuja kuandaa njia kwa ajili ya Kristo, si ndio? Maandiko yanasema kwamba ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni nini? Mapito yake. Kwa maana kila penye bonde patafanyaje? Patajazwa, na kila penye mlima na kilima patashushwa, na kila palipo paluzika patafanyaje? Patalainishwa. Maana yake ni nini? Neno la Bwana linapokuwa ndani ya kwako na unazidi kuishi, maana yake ni kwamba panapokutana mlima patageuzwa kuwa nini? Tambarare. Panapokutana bonde patageuzwa kuwa nini? Flat, ili mtu aweze kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake vizuizi vitakuwepo, lakini kwa sababu neno la Bwana linakaa ndani yako, kwa sababu neno ambalo ni Mungu linaishi ndani yako, vizuizi vitakuwa ni sehemu mojawapo vya kuthibitisha kwamba neno la Bwana liko ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya neno ndio inakuthibitisha wewe kuwa mwana wa Mungu au kutokuwa mwana wa Mungu. Kuna maisha ya kuwa mwana wa Mungu kwa sababu umeokoka, lakini kuna maisha ya mwana wa Mungu kwa sababu anavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu sifa yake ya pili imeelezewa hapa ya kwamba hakuna kilichofanyika pasipokuwa nini? Neno. Maandiko yanasema Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Alitamka neno, alilisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ambayo yanaongozwa neno ni maisha ya kuweza mambo yote. Hakuna kusema kwamba hili sijawahi, sina experience nalo, hili sijawahi kabisa kulifanya, hili kwangu ni gumu. Ugumu unatoka kwa sababu uwezo wa kwako umeishia pale, lakini pale Mungu anakuwa ameketi ndani yako Neno la Bwana linakuwa hai ndani yako, hakuna lililofanyeje, hakuna litakalokuwa gumu. Maandiko yanasema kwamba ewe ambaye ni mlima mkubwa utakuwa tambalale mbele za nani? Mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kinachofanya kuwa tambalale ni neno, kwa sababu neno linaweza kutengeneza mambo yote. Unapotamka neno la Mungu, palipo na shida panatokea kuwa na afadhali, au panatokea kuwa ile shida inaisha. Unapotamka neno la Mungu kwenye sehemu yote ambayo imeshindikana kwamba hakuna njia, unasema na iwe njia kwa jina la Yesu, njia itatokea, kwa sababu neno la Mungu linaweza likatengeneza jambo lolote, linaweza likafanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 anasema hivi, 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni sifa na tabia nyingine ya neno, kwamba ndani ya neno ndimo kuna uzima ambao unawapa watu kuishi. Ndani ya neno ndio kuna uzima ambao unamfanya kuongoza maisha. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mtu ni roho anaishi katika mwili, si ndio? Uzima wa mwili unategemea na uzima wa roho. Roho ikifa basi na mwili pia hauwezi ukaendelea kuwepo, lakini mwili ukifa haimaanishi na roho itafanyaje? Itakufa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu mwili ni kibebeo au mwili ni nyumba ambayo roho anakaa ndani yake, roho ya kwako na maisha roho ya kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hivi, ndani ya neno ndimo kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya nini? Ya watu. Maandiko yanasema kwenye Yohana hii 6:63 inasema kwamba roho ndiyo ya uzima, bali mwili haufanyaje? Haufai kitu. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio sababu inamfanya maisha ya Mkristo yasitegemee chakula. Hata ukikaa mwaka mzima bila kula hautakufa. Bwana asifiwe sana. Lakini mwili wako utadhoofu kwa sababu ni nyumba ya kubebea nini? Roho yako. Najua huniamini, lakini utakuja unielewe siku moja. Bwana asifiwe sana. Mwili utadhoofu, utashindwa kutembea kwa sababu kinachoupa mwili nguvu ni chakula, na chakula kimefanyaje? Kimekosekana. Maandiko yanasemaje? Kwamba mwili kwamba chakula ni kwa ajili ya nini? Ya mwili, si ndio? Maana yake kama kuna chakula kwa ajili ya mwili, roho pia ni neno ni kwa ajili ya roho. Ili roho iendelee kutiwa uzima inahitaji ipate chakula. Ili mwili endelee kuwa na afya na endelee kutiwa uzima inahitaji kuwa na nini? Na chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana uhai wetu hautegemei chakula. Usipokula haimaanishi utakufa. Utaendelea tu kudhoofika, utaendelea tu kuisha, lakini kufa hautakufa kwa sababu kinachofanya uzima wa mwili ni roho, sio mwili wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unapokuwa na neno la Kristo ndani yako linahuisha roho ya kwako, inakuwa hai. Hata kama mwili utakuwa umefanyaje, umedhoofu, lakini kwa sababu ya ile roho itafanya uzima tena katika mwili na mwili utaendelea kuwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwenye kitabu kwenye Zaburi, nafikiri Zaburi ya sikumbuki vizuri, ya 119 na ule mstari wa 105 kama sikosei. Inaelezea kwa habari kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Maanake nuru inapokuwepo unaweza wa kuona vizuri. Hapa tunaona vizuri kwa sababu pia humu kuna taa. Sasa hizi ni taa za kutengeneza. Neno la Mungu ni nuru inayokuangazia kwenye kila eneo. Inapokuwa ndani ya maisha yako, maisha yako hawezi kuwa katika giza, wala maisha yako hawezi kutembea katika giza, kwa sababu iliyomo ndani yako ni nuru ya nani? Ya Kristo, ambayo ni neno la Mungu. Ndio inazidi kukuongoza kwamba hapa fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inatakiwa Kristo tumtegemee Mungu sana. Unajua inaweza katokea msiba, unasikia watu wanaanza kuongea maneno ya ajabu sana. Ametutoka, taa zimezimika, taa zimezimika. Wewe na maana taa yako ilikuwa ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumo gizani, huna akili kabisa. Umo gizani kwa sababu gani sasa? Maisha yako je, yalikuwa yanaongozwa na uoni wa mtu, au maisha yako je yalikuwa namna gani? Kama unapokuwa na neno la Mungu, neno la Mungu ndani yako ni Mungu mwenyewe, liko mbinguni. Kwa hiyo unapokuwa na neno ndani ya moyo wako moja, uko mbinguni unapoishi duniani. Mbili, anasema kwamba neno lenyewe ni Mungu, maana yake Mungu anakuwa anakaa ndani yako. Lakini nyingine tumesema kwamba neno linafanya mambo yote, unakuwa na uwezo wa kufanya mambo yote kwa sababu neno lina uwezo wa kuumba, neno lina uwezo wa kutengeneza mambo yote. Lakini kingine, unakuwa na uzima. Maana yake uzima wako wewe wa mwili hautategemea chakula tu, hautaogopeshwa na majambazi kuja na bunduki. Hata mtu akikupiga bunduki hautakufa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu uhai wako umeshahamisha. Sikiza nikwambie kitu, Mtume Paulo anasemaje kwenye kitabu cha Galatia?
Anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, si ndio? Wala si mimi, bali Kristo Yesu yu hai ndani yangu, na uzima nilionao ni katika nini? Ni katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake maisha na uzima na uhai ambao tunakuwa tunaishi unahamishwa sasa kwenye kutegemea kwamba utakufa kwa sababu ya magonjwa, utakufa kwa sababu ya ajali tu fulani, utakufa kwa sababu kuna mtekaji mmoja, kuna mnywa damu mmoja anataka kuja kuchukua uhai wako. Kwa sababu gani? Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Wakolosai? Nafikiri ni Kolosai sura ya 3. Yes, ni Wakolosai sura ya 3, kwamba uhai wetu uko ndani ya uko katika Mungu, na uko katika Kristo ndani ya Mungu. Maana yake ili wewe uweze kudhurika au ili uhai wako uweze kuchukuliwa, anataka kuchukua uhai wako moja, inatakiwa aingie kwanza mpaka ndani ya Kristo ndio auchukue. Ataweza wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu